Jumapili Yanga wanajitupa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuwakabili TP Mazembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huo ukiwa mchezo wao wa pili wa hatua makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Kuelekea mchezo huo leo, afisa habari wa Yanga pamoja na mkuu wa kitengo cha maudhui ya Yanga Privadinho, mkurugenzi wa mashabiki Haji Mfikirwa na wadau mbalimbali wa Yanga walikutana katika viwanja vya Mbagala Zakhem katika namna ya kuhamasisha kujaa Jumapili katika uwanja ili wafanikishe zoezi lao la kumfunga TP Mazembe. Unajua watu wengi wamekuwa wanaamini kwamba Yanga hafanyi sana vizuri akicheza kwa Mkapa michuano ya kimataifa, lakini leo Ally Kamwe amewakutanisha kwa njia ya sauti mashabiki wa Yanga na Fiston Mayele ambaye amewaahidi makubwa kuelekea siku ya Jumapili.
Tatu, 3,000. King Fiston Mayele yupo kwenye laini. King Mayele yupo wapi? Nataka nisikie makofi mengi sana kwa Mayele. Bado, bado, bado. Nataka nisikie makofi mengi kwa Mayele. Sasa Mayele kabla hajaongea huko alipo atakuwa anatusikia. Naomba tuteteme kuanzia meza kuu hapa. Tuteteme kwanza. Weka mkono wananchi, weka mkono. Weka mkono wananchi, weka mkono, weka mkono, weka mkono wananchi. Haya, 1, 2, 3. Twende pa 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 pa. Twende pa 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 pa. Twende tena. Pa. Sasa tutulie, tutulie tumsikie Fiston Mayele na yeye akitupa hamasa yake na akitupa ahadi yake siku ya Jumapili. Fiston Mayele.
Ally Kamwe.
Fiston Mayele, hapa ninapozungumza na wewe, maelfu ya mashabiki wa Young Africans wamesimama kwenye jua kali. Wameniambia Ali, hapo hautaondoka kwenye hicho kiti kama hatujamsikia Predator akizungumza kwenye mechi ya Jumapili. Na mimi nikawaambia Mayele ni mtu muungwana, amekuwa akitupambania uwanjani kupata alama tatu, hawezi kukataa kuongea na nyie. Nikawaambia wakuongee hodi na ikiwezekana mlango wako uvunjwe, wananchi wakusikie. Wananchi wanakusikiliza Mayele kuelekea mchezo wa Jumapili, nini wategemee kutoka kwenu wachezaji?
Wananchi na wasalamu salamu aleikum. Nadhani tulipata matokeo mabaya sana kule Tunisia. Nadhani na sisi wachezaji tuna siku tunafika siku 2 na tumeingia kempo nadhani siku 5, na najua ya kwamba Jumapili tutapata ushindi na mtatetema. Kila mtu kitu ambacho mimi na wewe tumeomba ni muje uwanjani wengi, muje uwanjani wengi, kwa sababu mechi ya nyumbani ndio mechi ambayo tunatakiwa kupata matokeo. Kila mtu anashinda kwao. Sasa hivi na sisi tunaanza Jumapili, nadhani sapoti yenu kuwa uwanjani itatupa morali kubwa na itatusaidia sisi hao. Kwa hiyo sisi tutapambania timu yetu Jumapili kwa kupata ushindi. Nadhani kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu tutatetema Jumapili.
Inshallah. Mayele hana? Mayele hana? Peponi kaenda. Fiston Mayele bana, wananchi wala muda mrefu hawajatetema. Na wananchi wamefurahi sana, umewaahidi Jumapili tutakwenda kutetema. Sasa kabla hujaondoka Fiston Mayele, ningeomba nitoe fursa kwa mwananchi mmoja akuulize swali moja au akusalimie. Baada ya hapo tukuache uende na ratiba nyingine. Mwananchi ambaye yuko tayari kwa hili swali kwa Mayele. Haya.
Striker la dunia, striker la Afrika, Fiston Mayele.
Nakusikia mwananchi.
Mimi ni mwanachama wa Yanga na wewe ni mchezaji wetu, yaani nakukubali vibaya mno kwa sababu wewe unafanya vitu vya hatari. Sasa mimi swali langu ni moja, Mimi nataka niteteme unapofanya vitu wanafurahi, yani naona kama nimezaliwa leo. Kwa hiyo nataka nikuulize, Jumamosi vipi? Jumapili vipi? Nitazaliwa upya? Nitafurahi kama siku ya kuzaliwa?
Jumapili nadhani utamwona Fiston mpya huyu ulikuwa naona mechi ya Sudani hapa Tanzania, na utamuona Fiston Kalala Mayele ule uliona mechi ya Zalan, na utamuona Fiston Kalala Mayele mliona mechi ya Ngao ya Jamii.
Asante sana, asante sana. Baada ya majibu hayo, mimi nakukubali na nakuunga mkono. Wewe striker la dunia, Mungu akujalie.
Mayele yana basi, striker baba, tukuache upumzike, endelea na majukumu mengine. Wananchi wamekusikia na wako tayari kukupokea siku ya Jumapili
Shukrani sana Ali, mi nawaomba waje tu uwanjani, wajaze uwanja, washangilie timu yao, kwa sababu ushindi wa Jumapili muhimu sana, utarudisha vitu vingi sana kwenye timu, kwa sababu tuna malengo makubwa kwenye hii mashindano tunaanza, tutaenda kucheza Jumapili. Nadhani sapoti yao itatusaidia sana Jumapili inshallah.
insha Allah. Mayele yana Mayele ametuomba twende uwanjani na amesema Jumapili mtamuona Mayele wa tofauti, tofauti na yule mliyemuona mechi na Zalani, tofauti na yule mliyemuona mechi na Al Hilali, tofauti na Mayele yule mliyemuona mechi na Ngao ya Jamii. Si mnafahamu Ngao ya Jamii alifanyaje? Sasa amesema Jumapili anakuja tofauti kabisa. Hasira alizokuwa nazo Jumapili, tena wale ni wenzake wale, na taarifa zake wanazo. Taarifa zake kule zishafika, wanajua Mayele ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo wananchi, niwaambie wachezaji wetu wako tayari kwenda kutupambania siku ya Jumapili, na sisi tuonyeshe utayari wetu kwa kuijaza Benjamin Mkapa kwenda kuwapa furaha wachezaji wetu. Sisi ndio club pekee mchezaji anaweza akawaahidi jambo wanachama na akalitimiza, si ndio bwana? Sasa wewe striker wako miguu inaungana gongana, anaweza kupiga simu kuongea na mashabiki? Kichwa kinapigwa hapa, striker anapigia hapa, anaweza kuongea na wanachama huyo? Striker lazima ujiamini. Kipewa simu ongea na wanachama, unawapa ahadi, ukijua unatekeleza. 3,000, 3,000. Mmeridhika wananchi? Mmeridhika eh? Sawa, sasa tumsikilize mkurugenzi wa wanachama, lakini pia tutarudisha maiki hii kwa waratibu wetu. Tujiandae. Kubwa nalowakumbusha wananchi, gari yetu ya tiketi iko hapa. Wakati huu unasikiliza, una 3,000 yako, nenda hapa kata tiketi yako mapema. Jumapili tiketi itakuwa shilingi 5,000. Kwa hiyo ikate leo kwa 3,000 na jitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa inshallah.